Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad fi awwali kalamina.
Allahumma salli wa sallim.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad fi awsati kalamina.
Allahumma salli wa sallim ala.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad fi akhir kalamina.
Allahumma salli wa sallim ala.
Ndugu zangu, tuna bahati kubwa sana sisi kuwa katika vikao vitukufu kama hivi. Hapa sisi tumekuja kwa ajili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume yupi? Mtume ambaye amekuja wa mwisho lakini Imamul Anbiya.
Alayhi salatu wassalam.
Mtume ambaye umma wake umekuja wa mwisho lakini utaingia mwanzo katika janna. Yeye amekuwa rehma kwa ajili ya ulimwengu wote. Nini imekuwa rehma? Zile sunna zake ambazo ametuachia mpaka kiyama. Yoyote yule atakayefuata sunna, huyu anaingia katika rehma. Wewe ukiwa katika hali yoyote huwezi kusema mimi siwezi kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kama wewe maskini, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa maskini. Kama wewe una mke mmoja, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wakati alikuwa na mke mmoja. Kama wewe una mke wa saizi yako, umri sawa sawa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile alikuwa na mke ambaye anafanana naye umri. Kama wewe una mke ambaye mkubwa kuliko wewe, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile alikuwa na mke ambaye amemzidi umri. Kama wewe una mke mdogo, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile alikuwa na mke mdogo. Hutoki wewe ukisema wewe tajiri huwezi kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wakati alikuwa mfanya biashara mzuri tu, alikuwa tajiri. Suleiman alayhi salam alikuwa tajiri lakini hakuwa maskini. Sasa mitume wote ukigusa utakuta kuna mahala utakwama, lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam huwezi kutoka. Sasa ukisema mimi siwezi kufuata sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe hii itakuwa wewe unafanya tu, lakini hakuna mahala unashindwa kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kufuata sunna yake, bila kufanya itibaa, inakuwa kama wale maami zake wale ambao walikuwa wanampenda sana, walikuwa wanamkingia kifua, lakini walikuwa hawako katika utiifu wake. Sawa eh? Lakini vile vile kufanya itibaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bila mapenzi inakuwa kama wale wanafiki wale wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwepo, walikuwa na mtii kwa kuogopa kwamba sisi tutaonekana vipi, lakini alikuwa hawana mahaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi tuwe na yote mawili ya ndio kubulia. Hiyo ndio kubulia kwamba uwe na mapenzi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile ufanye itibaa yake. Usipofanya itibaa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe unakuwa unapoteza amali zako, kwa sababu hakuna kitu chochote utakachofanya pasipokuwa na tarika ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukifanya katika wewe ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo inakuwa ibada. Lakini ukifanya katika wewe nyingine yote, hata kama wewe nani, ibada yako wewe hakuna kitu.
Ya Allah.
Kwa hiyo tunakuombeni sana katika hadhara hii, wapenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi tuipapatikie, tuifanye. Takuwa tayari inshallah.
Inshallah.
Allah subhanahu wa ta'ala tukubali. Jazakumullahu khair wa ahsan jaza fi darain. Shukran.